Katika uwanja wa soka, mahali ambapo ndoto hujengwa na huangushwa ndani ya dakika 90 pekee, jina moja linaendelea kutikisa vichwa vya habari na kuamsha hisia za mashabiki wa kaunti ya Mombasa. David Musee, kocha mahiri na wa kipekee ambaye falsafa yake ya kiufundi na upeo wa kimawazo umebadili mtazamo wa wachezaji, mashabiki na wadau wa mchezo huu maarufu duniani. Safari yake imejengwa juu ya nidhamu, juhudi na ari ya kutokata tamaa. Tofauti na makocha wengi, yeye hutazama soka sio tu kama mchezo wa ushindani, bali pia kama sanaa ya kuhamasisha vipaji na kujenga utu. Kwenye ligi ya FKF kaunti ya Mombasa, Majestic FC walimaliza mkondo wa kwanza wakiwa nafasi ya pili. Sasa wanataka kuandika historia kwa kuibuka washindi kwa alama na mabao.
Nimejiandaa zaidi, si kwa Magongo na Juve peke yake, lakini nimejiandaa kwa mkondo mzima kwa jumla. Huu msimu nimeweka target ya game 8 ziwe zote win bila draw, ambapo ndio unaona ndio matokeo ninaosajili kwa sasa ni matokeo ambayo yanaenda na target zile ambazo nimeweka, ambapo natumaini ukiisha vizuri, kama pengine namba moja wangu atakuwa anaendelea vizuri, nitakuwa nina uwezo wa kuchukua namba 2 ama namba 5 ama hiyo namba 1, kwa sababu natarajia pia huyo namba 1 hataweza kuperform kwa game zote kulingana ni mkondo wa pili na sehemu anazokwenda ni ngumu.
Katika mechi yao ya kwanza mkondo huu wa pili, walicharaza Regional Sports mabao 4-1, kisha mechi ya pili wakazaba Volcano mabao 5-0.
Kwanza upande wa safu ya ushambulizi nina Chuna, safu ya katikati na Boston na Daya ambao ni namuita Dula sana, kupenda kutumia hiyo jina Dula. Okay, na upande wa nyuma nimejaribu kufaa kubalance department zote tatu. Hapa nyuma nina Kajei ambao ndio kama mtu wa mwisho na mwenzake Josefu. Shida yangu kubwa ilikuwa ni goalkeeper. Maana goalkeeper nilikuwa nategemea ilikuwa kidogo ameshikika na mambo ya shule. Sasa ikawa kumpangua kutoka shuleni na ule muda wake na mazoezi ikawa haingiani. Ndio imechangia pakubwa sana katika mkondo wangu wa kwanza kuperform vibaya. Kwa sababu nini? Mazoezi alikuwa hana na goalkeeper alikuwa ni huyu ambaye ninaitegemea.
Kwa Musee, upekee wake haupo tu kwenye mbinu za kiufundi bali pia namna anavyoweka uhusiano na wachezaji wake.
So far performance na zile mechi za kirafiki ambazo nilicheza nazo wakati wa maandalizi wa mkondo wa pili tukiwa katika mapumziko na game mbili ambazo zimeanza, wameweza kufanya vizuri kadri nilivyotarajia. Ni signing wote niliowapata ambao ni jumla ya wachezaji 5 ni wachezaji wenye haiba na wana uzoefu, ambapo ni kuwachanganya ile damu changa wale wachezaji wadogo, nafikiri kuna kuwa na timu inachemka zaidi. Mimi hutumia mfumo wa 5-3-2 ambapo naangalia game hii ina pesi gani, game hii ina uzito gani, ndio midfielder gani watakaocheza.
Kwao yeye, kila mchezaji ni mtu kamili kabla ya kuwa mchezaji wa soka. Majestic FC sasa ni kikosi cha zaidi ya wachezaji 40 na wana uwezo wa kuchezesha timu mbili kwa mpigo wakati mmoja.
Na wachezaji zaidi ya 48 kwa saizi, na ni wachezaji katika ile 48 ni wachezaji wanaokua ambao wanahitaji muda zaidi wa kucheza. Sasa tournament kama hizi nikizipata ambazo zinakuja kando ya ligi zinanifurahisha zaidi kuweza kuwa na wale vijana katika matayarisho yao ya siku za mbele.
Musee pia anasifia kocha mwenzake wa timu ya taifa Harambee Stars Benni McCarthy.
Ujio wa McCarthy kidogo naanza kufufua ile hisia za nyakati za Fabish.
Kwa sasa ushabiki wa soka nchini Kenya umebadilika pakubwa. Mashabiki wanajitokeza kwa wingi kushuhudia Harambee Stars kwenye kipute cha CHAN.
Ukiangalia kama siku za nyuma wakati wa marehemu Fabish, Wakenya walikuwa wanajaza stadium. Hatukuanza kujaza stadium leo. Wakenya wanapenda mpira. Lakini kidogo yale matokeo ndio inafanya kidogo watu wengi wanaponyoka ponyoka. Kulingana nini? Wanabebwa na zile ligi za Kiingereza ama ligi za Uspanyola kwa sababu matokeo na game nzuri.
Musee ambaye ni shabiki mkubwa wa The Blues ama Chelsea anaamini sare ya Chelsea dhidi ya Crystal Palace imemfundisha kuwa ubingwa una gharama. Kila timu lazima ijipange na kujikakamua.
Chelsea ni mabingwa wa ulimwengu. Na kama unavyojua siku zote ukiwa bingwa unakabiliwa na changamoto nyingi, hasa hasa sehemu za nyumbani. Sasa Chelsea ni bingwa, lakini unakuta wale ambao unamface kwa saizi atakuwa katika nyakati ngumu. Ndio unaona tunajaribu kuongezea watu wenye haiba ambao tuweze kupambana na lile joto la bingwa.
Kwa sasa moto wa soka umewaka kutoka Kenya mashinani Afrika kwenye CHAN hadi viwanja vya Uingereza. Majestic Sports Arena imetayarisha sehemu maalum ya kutizama mechi zote kwa raha mstarehe.
Pengine ukikaa na simu yako pale huna tatizo, kuna wifi, kuna vitu ambavyo unaweza burudika nazo, ambapo utakuwa umepunguza gharama zako za sehemu zingine za nje ukilinganisha na Majestic. Kwa wale maplayer ambao wanakuwa wanaweza kuja kuangalia game zao wakajilea, mandake mara nyingi nawaambia lazima uangalie idol wako ama player unayempenda umfuatilie anacheza vipi. Ambapo mahali hapa Mikindani mahali pazuri ni mahali kama Majestic pa kuangalia game zako, mahali ambapo hapana fujo, pana security. Si kama hizi sehemu zingine kama za burudani ambapo pengine unakuta kuna fujo moja ama mbili.
Caxton Musyoka, Maj Digital TV, Mikindani, kaunti ya Mombasa.